Mama Kanumba, makuzi yako yalikuwaje kipindi ambacho unakaribia kwenye utu uzima?
Kwanza nilikuwa piskali ya kuelekea kwenye Christmas. Unajua uzee tunaupiga vita sana bwana.
Wewe
Kuna mtu anataka uzee?
unajichoboa?
Anapaka kalosheni. Chama changu nakipenda kwanza, napenda amani na utulivu.
Kiachana na marehemu mume wako, nani ambaye unamkumbuka ambaye ni ex wako wa zamani kabla ya ndoa?
We.
Dawa, mimi naitwa Gabi Mtanzania kutoka Global TV na hii ni kona ya mtaa. Tumetembelea mitaa ya Kariakoo. Kwa bahati nzuri kwenye msimu huu unaokwenda wa sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, pita pita zetu tumekutana na Mama Kanumba Flora Mtegoa, huyu hapa. Shikamoo mama.
Marahaba baba.
Heshima yako.
Yaani iko pale pale, ilitaka kupungua kidogo lakini imerudi pale pale.
Hongera sana. Leo nimekukuta kwenye muonekano mpya ambao sijawahi kukuona kabisa mama yangu. Hii ni heka heka au purukushani ya kuelekea kwenye sikukuu ya Christmas au ni nini?
Hii ni heka heka ya kuelekea kwenye Christmas. Unajua uzee tunaupiga vita sana bwana.
Wewe.
Kuna mtu anataka uzee?
Kwa hiyo Mama Kanumba, wewe hutaki kabisa uzee.
Sitaki, ila miaka iende, lakini uzee siutaki. Miaka inaenda lakini uzee siutaki.
Na kwa nini?
Kila siku nionekane mpya.
Kila siku uonekane mpya.
Kama hivi leo unavyonikuta kwenye mawigi nabadilisha muonekano.
Kwa hiyo unapiga wigi.
Napiga wigi safi.
Na hii umegharamia kama shilingi ngapi?
Ili hapa alikuwa ameniambia 200,000. Nimebembelezea bembelezea ameisha kwenye 150,000.
150,000 nywele ya Mama Kanumba.
Yeah.
Kwa hiyo ule muonekano wa mwanzo saizi hutaki kabisa.
Siutaki kabisa ndugu yangu.
Watu wanaweza kujiuliza Mama Kanumba au kapata baba yetu mpya?
Hayo yamepitwa na wakati. Huyo baba mpya ataniweza? Kila siku niko kwenye shooting, kwenye nini, kwenye nini. Hawezi, amepitwa na wakati. Huko tumestaafu huko.
Sasa mbona wapo wasanii wengine ambao kila siku wapo kwenye movie, wako location lakini wana waume zao.
Kwa mfano kuna wale wengine tangu ujana mume wake yuko naye mpaka wanazeeshana, wanafanana sura. Huyo huwezi kumkatalia. Lakini umri nilionao mimi mume wangu wa ndoa kabisa shafariki. Sasa nianze kutafuta mwingine mpya. Waume zangu ninao wale wanaume masuruali wamefunga shule, wapo wajukuu kama wote.
Lakini si unahitaji mtu mwenzako wa kubadilishana naye mawazo pale unapokuwa na mawazo, Mama Kanumba?
Mawazo nabadilishana na hawa wanaume masuruali.
Wajukuu. Hebu niambie, kuelekea msimu wa Christmas na mwaka mpya, upande wako umejipangaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza namuomba niendelee kuwa na nguvu nilizonazo. Nimejipanga kupika pilau, kula na wajukuu zangu na juice.
Watu wengi wanasema kwamba baadhi ya Watanzania utaratibu wetu unakuwa kununua nguo mpya kwa mtoto labda ifike Christmas. Ndio maana unakuta hata sasa hivi Kariakoo msongamano ni mwingi, watu wanakuja kununulia nguo watoto zao. Hivi ni kwa nini siku za kawaida baadhi ya watu wengi hawafanyi shopping za watoto wao?
Ni kutokana na bajeti ndugu yangu. Sasa sana sana utakuta Krismasi na Idi bajeti inatubana. Kwa hiyo unadunduliza kwenye Christmas unamnunulia nguo mbili mpaka Christmas nyingine.
Kwa hiyo hapa katikati akiwa rafu
Mitumba.
Ha?
Mitumba.
Kwa siku za kawaida ni mitumba tu.
Mitumba tu. Ila Christmas na Idi upya. Na mtoto usipomnunulia nguo mpya kwenye Idi na Christmas anajisikia vibaya. Binti, nitengeneze vizuri, mbona uniangalii? Nitengeneze vizuri mwenzangu hawa. Mtoko huu.
Unaenda wapi?
Mtoko sasa hivi mialiko mingi ya Christmas.
Kwa hiyo una mwaliko.
Na mwaliko. Alafu niko kwenye maandalizi ya birthday yangu.
Birthday yako ni lini Mama Kanumba?
Itakuwa tarehe 7 Januari.
Ambayo unatimiza miaka mingapi?
67.
Unakumbuka mwaka ambao ulizaliwa?
Na ukumbuka vizuri sana na tarehe.
Ni mwaka gani?
1900, unataka kuniloga?
Sio umeutaja miaka yako ni 67.
Sasa sipiga hesabu mwenyewe nimezaliwa mwaka gani.
Nilidhani kama unakumbuka mwaka wako.
Na ukumbuka sana, lakini sitaki kukuambia unataka kuniloga. Mwisho utaniuliza jina langu la utoto.
Ambalo ni nani?
Unaona tayari umeshaenda huko. Mimi jina langu la utoto naitwa Koku. Kumalizia siri yangu. Ila Koku.
Unasikia Wahaya mnasemaga nyegera waitu. Hii ina maana gani?
Karibu.
Wahaya ni watu wenye upendo sana, lakini wasomi sana, lakini kwenye gharama za usafiri wa kutoka Dar es Salaam kwenda Bukoba inasemekana ni pesa nyingi sana, lakini hamlalamiki kabisa. Hivi ni kwa nini?
Mkataa kwao mtumwa, rudi nyumbani kumenoga. Mwaka mzima hujaenda nyumbani. Christmas imefika, mwaka mpya umefika, lazima uende nyumbani ukaonane na wazee na mkae vikao, mizimu ya nyumbani ikuone, mambo kama hayo. Mkataa kwao mtumwa.
Unaonekana kwenye tamthilia nyingi sana. Wewe ni tamthilia gani ambayo mwenyewe binafsi ukionaga kati ya zile ulizocheza unasema hii nimeonyesha kitu?
Ziko mbili. Ya kwanza ile ya fundi. Ile ya fundi nilikuwa mama mmoja tapeli, mganga wa kienyeji, dalali, yani korokoro zote za kwangu, mara wanangu walemavu na wafanyisha biashara, kila siku jioni napokea hesabu. Kwenye jeraha mwanangu Frida Tea alininyanyasa sana, lakini nafikiri ujumbe ulifika kwa watoto wenye tabia kama hizo.
Watu huwa wanakuchukuliaje unapokuwa mtaani, labda kama unatembea umeamua tu unyoshe nyoshe miguu, wanakuona mtaani na vile ambavyo wanakuonaga kwenye TV?
Ni watu wananielewa kiukweli. Nashukuru mashabiki wangu wananipokea vizuri, yani sijui niseme nini. Wananipokea vizuri. Hata hapa nilivyokuja, si unaona wamenipokea vizuri, japo nimenunua ili wigi, lakini mjukuu wangu kaamua kunipa ofa alitengeneze bure.
Hapa kwa Mama Tina
Mama Tina.
ndipo unapopenda kuja.
Hapa ni kwangu na nawaambia wote karibuni, bei ni nafuu, huduma nzuri, kila kitu kipo hapa. Unaponiona Mama Kanumba nimekubali kukaa hapa, ridhika na huduma ya hapa. Kila kitu safi. Na hawana mbambamba.
Hawana mbambamba.
Tuko kazini.
Mama Kanumba unajichubua?
Anapaka kalosheni.
Ujichubui kabisa.
Sijichubui wala nini. Mimi Mwafrika piwa.
Unazungumziaje watu wanaotumia mikorogo inakuta kuziamini rangi zao?
Unajua mambo mengine ni wakati. Ujana labda itafika wakati ataachana navyo. Haya mambo ni wakati, na mambo mengine tusikatae. Mbona tunapaka mafuta? Mbona tunapaka perfume? Haya mambo ni wakati. Huwezi kumwambia kwa nini anapaka mkorogo, kwa nini anafanya nini. Aka ni maamuzi yake. Ni kama mimi nimeamua kuwa mwigizaji, mwingine mpiga mziki, mwingine mwanariadha, ndo hali kama hiyo.
Unapomwona Haji Manara na Zailisa, kuna ndoa pale?
Kwanza mimi bahati mbaya Haji Manara namfahamu baba yake. Manara alikuwa anakuja wakati niko Tabora nasoma, alikuwa anakuja kule. Lakini huyu mwanae hata historia zake sizijui. Na mitandao siingii mimi. Yaani nikiingia naangalia WhatsApp nimeitwa wapi kwenda kushuti basi.
Inasemekana kwamba Haji Manara yuko na aliyekuwa mke wake Dulla Makabila, ambaye alipewa talaka na Dulla Makabila, ndio yuko na Haji Manara Sunday.
Mimi siwezi kusema lolote, maana sijui chochote kuhusu hayo mambo. Sijui kabisa.
Ni kitu gani ambacho kinakusumbua au kinakuumiza sana kwenye tasnia ya sinema hapa Tanzania kwa wasanii wa kike ambacho upendezwe nacho kama mama?
Mimi kama mama huwa sipendi majungu. Yaani nikizungumzia majungu ni ile tumekaa tunaongea, mmoja akinuka kwenda uani basi nyie mnamkalia vikao. Kwa kweli hilo jambo linaniuzi sana. Lakini unless otherwise niko okay na wasanii na kila kitu. Na hasa sisi makamo kama yetu tunapendana sana. Umri sijui kwa vile umri umeenda, sisi umri wetu tunapendana sana.
Mama Kanumba ni mwanachama wa chama gani cha siasa hapa Tanzania?
I say mimi ni CCM tangu enzi za tano. Nina kadi ya tano mpaka nikaingia CCM, nina kadi ya UWT, nina kadi ya wazee.
Ni kitu gani ambacho umekipenda kwenye chama chako tunapokwenda kuufunga mwaka na tulivyoufungua mwaka pia?
Mimi chama changu nakipenda, kwanza napenda amani na utulivu. Unajua ukiwa na amani na utulivu maendeleo yanakuwepo. Lakini kama hamna amani hakuna maendeleo. Kwa hiyo sisi chama chetu kina amani, kina upendo, kina umoja na kina ukweli. Sera zake zimenyooka na ni nzuri.
Mama Kanumba ni shabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Hao wameanza. Mimi sina timu lakini sipendi Simba ifungwe.
Yaani wewe una timu lakini
Simba sipendi ifungwe.
ikifungwa inakuwaje?
Naumia sana. Sipendi ifungwe.
Ilifungwa goli 5-1 na Dar es Salaam Young Africa. Hali yako ilikuwaje?
Mwanangu hapa alinisaidia, alinipa bia 5 na yeye. Kwa kufuta kwa Yanga.
Yeye ni shabiki wa timu gani mpaka na wewe upendi Simba ifungwe?
Na mimi sipendi Simba ufungwe. Kwa hiyo akanipa zile bia 5. Yaani kama haya 5 5 5.
Na wewe kwa nini usingemrudishia moja?
Nilimdharau.
Ukoona wa wapi huyu?
Nikaona ngoja nizinywe tu.
Kama unakutana na Mo Dewji, mmoja kati ya wadhamini wa klabu ya Simba, unatamani uzungumze naye nini kuhusiana na Simba Sport?
Mimi japokuwa mambo ya mpira siyajui, na tangu utoto wangu sikuwa mwana michezo. Mimi nilikuwa naimba jiving na kuact. Lakini kama nitakutana naye, kwanza nitampongeza. Unajua ni klabu kubwa na kuongoza watu wazima ni kazi. Nitamshauri tu jamani, tuwe na umoja, tuwe na upendo, tusajili watu wenye uwezo. Na tusisajili mtu kumwangalia sura. Tusajili mtu ambaye anaweza mpira.
Mama Kanumba, makuzi yako yalikuwaje kipindi ambacho unakaribia kwenye utu uzima?
Kwanza nilikuwa piskali.
Wewe ulisumbua sana Mama Kanumba.
Nilikuwa piskali we.
Wanaume walikuwa wanakuchukuliaje?
Wanichukulia poa, ndio maana nikaolewa, nikafunga ndoa. Nikazaa na watoto.
Fiskali Mama Kanumba, Flora Mtegoa.
Flora Mtegoa.
Umetingisha sana mtaani kwenu.
Mimi nilikuwa mtu wa kawaida tu, na nilikuwa bahati nzuri mimi nimefanya sehemu moja tu, nimefanya benki. Nimeanza benki, nimestaafu benki, basi nikawa nimeishi hapo hapo.
Ukiachana na marehemu mume wako, nani ambaye unamkumbuka ambaye ni ex wako wa zamani kabla ya ndoa?
We, mimi sina naye mkumbuka.
Umefuta diary zote.
Nimefuta. Mimi saizi nimekuwa mtu wa Yesu. Nampenda Mungu.
Umekuwa mtu wa Yesu. Umeokoka.
Nampenda. Kuokoka, unajua kuokoka ni matendo yako. Naweza kusema nimeokoka mdomoni, lakini matendo yako ndio yajionyeshe kwamba umeokoka.
Kwani matendo yako yakoje?
Matendo yangu yako safi, kasoro nakunywa bia 2 tu.
Mama Kanumba, katika maisha yako ambayo umeyapanga, Mwenyezi Mungu amekupa furaha, unaendelea kuishi, ni kitu gani ambacho unasema nikija kukifanya hicho ndio nimefikia malengo?
Namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie nipate usafiri.
Kwa maana ya gari.
Nikipata usafiri kwa maana ya gari nitakuwa nimefikia malengo. Kama nyumba ninazo, ila usafiri sina.
Sasa hizi unatumia usafiri gani?
Daladala.
Usafiri wa umma. Ukiwa ndani ya daladala, huwa kwa kuwa ni star na watu wanakujua, huwa unajihisi nini?
Mimi najihisi kawaida. Unajua binadamu kuna kupanda, kuna kushuka, kuna nini. Sasa ukishajikubali kila kitu naona kiko sawa
Kuna mtu anatokea tu, Mama Kanumba, nauli nishakulipia.
sana. Hata leo wakati nakuja daladala ilikuwa imejaa. Tokea kijana kama wewe, bi mkubwa, siti hii hapa. Nikakaa. Na nauli akanilipia. Si kama hivi nilivyokuja hapa. Nimefika tu nanunua wigi, nanunuliwa soda. Na hapa nasubiri lunch.
Tena.
Tena. Huyu mjukuu wangu nampenda sana.
Tutegemee mwaka huu ukipinduka, labda Mama Kanumba atatutambulishia baba yetu.
Hayupo. Wote walishaisha. Mi mtakayemtambulisha kwenu ni Mungu wangu tu. Lakini baba yenu hayupo, alishakufa.
Ni kitu gani ambacho Watanzania au watazamaji wa Global TV, wapenzi wa Mama Kanumba, hawajawahi kumsikia Mama Kanumba akisema leo natamani kuwaambia?
Mimi nachotamani kuambia kwamba sina kinyongo na mtu, yaliyopita yamepita, nilifuta kila kitu, nimeanza maisha mapya. Niko na Mungu.
Ni chakula gani ambacho unakipenda sana na huwa unakimisi?
Senene. Senene nazimisi. Senene unazijua? Nakuuliza wewe.
Kama panzi fulani hivi.
Ah, wewe sasa unaharibu.
Wanafanana.
Zinafanana na nzige. Bado hujanipata.
Siku uliyokutana na Lulu Michael ilikuwaje kwa upande wako?
Hayo yalipita.
Kwa Zanzibar hiyo?
Hapana, ilikuwa Arusha.
Arusha.
Hayo yamepita, nampenda sana mwanangu.
Yaani ile macho kwa macho mkaja mkahug pamoja kwa maana kukumbatiana. Feeling yako ilikuwaje?
Ndo nakwambiaje? Mungu anaonyesha njia pasipokuwa na njia. Mungu mtenda miujiza. Imeisha hiyo.
Nyuma ya kamera, ukiachana na kamera zilivyokuwa zinawamulika, mlipata nafasi ya kuja kuongea kidogo kama mama na mkwe wake wa zamani, japo tayari sasa hivi yupo kwenye mahusiano mengine?
Sana sana, na nashukuru ananipenda, nampenda, tunawasiliana, tuko vizuri. Yani Mungu ni mwema, ndio maana nakwambia Mungu mtenda miujiza. Mambo yote yamekwisha. Yamepita.
Ilifungua kiasi gani moyo wako?
Wote, kiasi kikubwa mno. Na nikawa na furaha na nina amani.
Unatamani umwambie nini Lulu Michael kama anakutazama sasa hivi kupitia Global TV?
Nampenda sana.
Naomba unitajie wasanii watano wa Bongo Movie ambao unawapenda na wote wawe wanawake.
Ah, hiyo kazi kubwa ndugu yangu, mpaka unipe muda nifikirie.
Kwani wewe unamfuatilia nani kwenye movie?
Ah. Sasa hivi wako wapi wapi, hata majina siyajui na akili yenyewe imeshazeeka.
Nitajie wasanii wawili wa Bongo Movie wa kiume ambao unawapenda sana.
Nampenda Patrick. Yule wanamuita Patrick Kanumba. Jina lake silikumbuki, lakini Patrick Kanumba na Duma. Na mchezaji mwingine yuko mkoani anaitwa Katapila.
Duma, Katapila pamoja na Patrick ndio watu ambao unawapenda.
Nawapenda sana.
Labda useme neno lako la mwisho Mama Kanumba.
Neno langu la mwisho, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa pumzi na umri niliofikia najivunia nao, namwambia Mungu wangu asante, aendelee kunilinda mimi na familia yangu mpaka nione mwaka mpya.
Bana, mimi ni Gabi Mtanzania kutoka hapa kwenye duka kwa Mama T, ndio mpango mzima. Nilikuwa na mwanangu wa nguvu nyuma ya kamera anaitwa Zakaria Zaka za kazi, amenyosha picha kali kinoma noma. Hii ni Global TV na hii ni Kona ya Mtaa. Over.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni